Kuna tatizo naliona. Watu wanaotumika na mambo ya kichawi wanazania wamewini, wanazania hawaonekani. Ndio tatizo hilo. Alafu wana kiburi kana kwamba eti hawawezi kufanya chochote. Sasa sikiliza, kama aishivyo Mungu, uwe ndani uwe nje, maadamu nafanya uchawi, I command you die in the name of Jesus. Lekosaka. Likorobobosaka. The name of Jesus. By the blood of Jesus. Inua mikono yako juu. Hebu sema mchawi wa aina yeyote, ndani na nje, sisi kama kanisa la Mount Zion tunaamuru huyo mchawi afe kwa damu ya Yesu. Sema amen. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Are you ready for war? I'm saying, are you ready for war? Nasema uko tayari kwa ajili ya vita? Ramahana keterebosika. Kuna kitu nimekisikia asubuhi, Mungu alikuwa anaongea na mimi. Akaniambia wanaandaa aibu. Unajua kuna watu wanataka uaibike. Utawaona wakiaibika wao. Hebu sema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mimi sitaaibika. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema sitaaibishwa. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema sitaaibishwa. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema mimi na uzao wangu tuko salama. Haleluya. Nikwambie, naomba unisikilize. Kuna watu wamepanga. Kuna watu wamepanga. Iko vizuri tu, ni kwa sababu nilizifuata. Kuna watu wamepanga kuaibike, hawatafanikiwa. Wanaotaka kukuaibisha wanaaibika wao. Hebu sema amen. Hata kama wewe mwenyewe unataka kuaibika, hautaaibika. Oh Jesus. Am I talking to somebody here? Nasema mabaya hayataonekana kwako. Nasema kuanzia leo unang'ara kama nyota za mbinguni. Am I talking to somebody here? You are more favored, more graced. In the name of Jesus. Nasema unacho kibali zaidi. Nasema una neema zaidi. Piga kelele unasema useme amen. Jesus, the same yesterday, today, and tomorrow. Oh my God, Sikaya. Robago Zagaya Masika. Mande Kredasiko. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I say you'll never die. Nasema hautakufa. Inua mikono yako. Ninaondoa kifo juu yako Kwa jina la Yesu Kristo, I cancel death over you in the name of Jesus. I cancel death over your children in the name of Jesus. Through the blood of Jesus. Say it. Likorobosa, likorobobosa, rekorobobosika, hambra mangadokisa, hey kendorobosaka. Natangaza hiki kitokee juu ya maisha yako. Hallelujah. Ambogeremosika, linde garabosaka. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, yeah. Nataka kila mtu aamini. Unajua kuamini maana yake nini? Napokea hiki kinachosemwa na ni cha kwangu. Watu wanatafuta imani, utasikia imani. Sikiliza, Yesu alisemaje? Ukiwa na imani kama mbegu ya haradali, unaweza ukamwambia mlima huu ng'oka. Sasa jamani, kama hata kamlima kama mafua kaondoke, wewe ina maana hata haradali una. Maana Yesu anasema ukiwa na mbegu, Alan, how are you my son? Are you okay? Good to see you. Anasema ukiwa na kambegu kama kaharadali, utauambia mlima huu ng'oka. We milima mingapi inakataaga kwako? Milima mingapi inayokataa? Sikiliza, umeamini vibaya. Imani, pendo linatoa, imani inachukua. Oh my goodness. Hallelujah. Mungu ambaye ndio pendo anatoa, imani inachukua. Kwa maneno ninayoyasema, unaposema ni ya kwangu na kwanza kuyatumia kama ya kwako, ndio inaitwa imani. So it means love gives. Love gives. Faith takes. Nitangaze kitu mahali hapa. Nitangaze kitu mahali hapa. Nitangaze kitu mahali hapa. Bwana akubariki. Nasema umebarikiwa. Nasema umebarikiwa. Kama ni wewe nataka nisikie kelele. Ukitaka ujue una imani, sio hivi vituko vingine vya imani eti najikakamua nina imani. Imani is to take what God has given. It's already given to you. Tayari ameshakupa fedha, amekupa. Yesu kama unanielewa anachosema. Kuna mtu nimewahi kumsikiliza alileta mfano mzuri sana. Alisema sasa hivi ninavyoongea kwenye TV huo umeiswitch au haujaiswitch, kuna watu wanaongea, ni vile tu hujatafuta channel. Ukitafuta channel utakuta mtu anajitokeza anasema sasa hivi jamani, tujihadhari na wanaotaka kitu fulani kwenye TV. Wanaongea kwenye TV. Hebu sema wanaongea kwenye TV. Hata hivi huko kanisani kwenye TV yako bado wanaongeaga. Haujawasha, ukiwasha utakuta utakuta wanaongea. Yaani wewe uwe unajua umebarikiwa au haujabarikiwa, tayari umefanyaje? Umebarikiwa. Umeme huu hata tungeuzimisha, lakini umeme humu ndani humo. Sio kama unanielewa tena. Hata tungeuzimisha humu ndani kuna nini? Hebu sema kuna umeme. Gusa jirani yako mwambie umeme humo humo ndani.
Ni ili uwake, ndio maana tunaenda tunawasha. Na watu wengine wana wivu, wakiona hujawaka wanaenda kuchungulia kwa jirani, wakikuta nako waki ndio utasikia la, kumbe umekatika kote. Wanadhania walimkatia yeye peke yake. Sikiliza, ujue usijue, wewe tayari ushabarikiwa. Kinachokusumbua sio kuwa huna imani, kinachokusumbua you don't believe. Haujakubaliana, haujakipokea kile ambacho Mungu tayari amefanya kwako. Hivi ninavyoongea na wewe hapa, kuna watu mnaumwa, lakini niseme hivi, miaka 2000 iliyopita, miaka 2000 iliyopita ulishaponywa. Nasema ulishaponywa. Hivyo ninamwamrisha shetani kwenye mwili wako, toa mkono wako juu ya watu hawa, toa mkono wako juu ya mwili huu kwa damu ya Yesu Kristo. Tuseme amen, haleluya. Unajua kwa nini vitu watu wanaomba na havifanyiki? Wenyewe wanadhania ni kujiridhisha, apige kelele, akipiga kelele ndo anasikia Mungu. Kuna watu tu wanasema tu shakarababolande kabosi grenando gidagiza aigromengre bobasika baborianda na bobosaka ebogendre mosaka, fedha ninakuamuru uje, na zinaanza kuja. Wewe unatoa jasho kaka, haya, unatoka umechoka, unamaliza chai yako wewe bure, afu haingii chai, unadhani utafilisika. Umekunywa vikombe vitatu na maandazi 8. Huo unachotegemea ni nini? Ni kufilisika. Haya mambo ya maombi haya ni kanuni. Ndio maana wenzetu walivyoona mambo yanatokea kwa Yesu, akihubiri Yesu, akifanya, akiomba vitu vinatokea, wakasema mbona na sisi tunaomba lakini havitokei. Wakamwambia Yesu, wanafunzi wa Yohana walifundishwa kuomba na sisi tunaomba, utufundishe. Maanake maombi yanafundishwa. Kama hutaki kukaa chini ujifunze maombi, utasota hapa duniani, utasota. Maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na ndio maana Yesu alipoanza ile Mathayo 6, Mathayo 6, hebu sema Mathayo 6. Inua mkono wako, sema kila roho, kila mtu wa kichawi aliyebeba roho ya kichawi tunamponda kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema imetokea. Hebu sema amen. Haleluya. Wangapi mnanielewa ninachosema? Hebu tuanzie ile Mathayo 6. Wengi mnadhania, sikiliza, najua mnapenda zile nani, yale mahubiri ya kusema ninaona Bwana anatenda jambo mahali hapa. Naona kuna mtu alikuwa amefungwa miguu, sasa inafunguliwa. Sasa unaingia kwenye hatima yako kwa sababu siku nyingi ulikuwa umefungiwa. Ninaona ukiwa umeharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Najua mnapenda hivi, lakini si kweli ya kwamba wewe umeharibiwa. Kuna vitu vingi hujui kuomba. Hujui kuomba. Unataka Mungu atende. Mungu atende. Utasota, utazeeka bila vitu. Unasema Mungu tenda. Narudia tena. Kama unataka Mungu atende kwa maombi yako, umepishana na Mungu na hujapishana kidogo. Kama Mungu yuko Marekani, basi wewe uko Malawi. Kama unataka Mungu afanye. Am I talking to somebody here? Si kama naongea. Mimi najua dini zimetufundisha miaka na tumekariri hivyo vitu. Na tunadhania ili Mungu atende. Tunataka Mungu atende. Oh my God, surely God. Sema hallelujah. Sema hallelujah.
Mathayo 6 mstari wa 5. Angalia usikie hicho ambacho Mungu anasema hapa. Nasema kuanzia leo utapokea unachotaka. Hebu sema amen. Kama ni uponyaji sema napokea uponyaji. Kama ni mihela sema napokea mihela. Kama ni afya sema napokea afya. Katika jina la Yesu Kristo. Huwezi ukaomba tofauti na jamani, sikiliza, kama unaenda Sumbawanga, umepanda gari ya kwenda Kitwe na unategemea kufika Sumbawanga, utafika? Ndicho kinachosumbua kwa watu waliokoka. Maombi yao wanataka Mungu atende. Afanye nini? Na wakati Mungu anasema nilishatenda. Nishafanyaje? Nishatenda. Kazi yako wewe ni kupokea alichotenda. Nimesoma andiko leo asubuhi nikashangaa. Anasema nataka mfahamu na mfahamu ya kwamba mshakombolewa, si kwa vitu viharibikavyo. Anasema si kwa fedha wala si kwa dhahabu. Anasema bali kwa damu ya mwanakondoo Yesu. Sasa nikafikiria damu ya Yesu ni nini hapo? Uthamani wa damu ya Yesu hiyo, kwa sababu ina uwezo wa kuondoa dhambi. Dhahabu haiwezi kuondoa dhambi. Fedha haziwezi kuondoa dhambi. Lakini damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa dhambi. Na ukiamini ya kwamba damu ya Yesu imeondoa dhambi, tayari shetani anapoteza uhalali wa kukukalia. Na shetani akipoteza uhalali wa kukukalia wewe, tayari baraka za Mungu zinakuwa zimeatamia maisha yako. Na kama baraka za Mungu zinakuwa zimeatamia maisha yako, sasa unakuwa mshindi kila eneo la maisha yako. Ndio maana Biblia inasema kilichozaliwa na Mungu, kila kilichozaliwa na Mungu. Ile waraka wa kwanza wa Yohana 1:5, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4, anasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Anasema na huku ndiko kushindako nini? Imani yetu. Kinachotufanya tuwe washindi hapa duniani ni imani yetu. Tuseme amen, haleluya. Tuseme amen, haleluya. Tatizo linalotembea kwenye mwili wa Kristo ni ujinga, wala sio shetani. Shetani hana uwezo huo kama uliompa.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.